Niambie Alhaji King Mputa.
Mambo vipi? Karibu sana Dodoma bwana.
Yes, na shukrani Dodoma tumekuja makao makuu ya nchi. Na hisi watu wa Dodoma watapata burudani sana zaidi leo katika uwanja wa Jamhuri Dodoma.
Uwanja wa Jamhuri hapo.
Watapata burudani sana.
Umewaandalia burudani sana.
Kama ulipata picha kubwa zaidi, tulivyokuwa kuja Dodoma pale katika roundabout tulizunguka mara 31. Sio kama ulihesabu.
Ilikuwa na maana gani?
Ina maana kuwa manake mechi ya ubingwa wa ligi kuu Tanzania mara 31 Yanga kuchukua inaanzia hapa Dodoma.
Vita inaanzia hapa.
Inaanzia hapa hiyo vita. Na hiyo vita itakuwa ni kubwa zaidi na ngumu zaidi kwa sababu of course ligi kuu imeanza kuchangamka na kuna watu wanapendelewa kwa ili ligi kuu imeanza kuchangamka na kuna watu wameendelea kupendelewa.
Umesemaje? Hebu kabla hujaendelea hapo. Mwalimu.
Sikiliza. Wewe unafahamu watu ambao wanaendelea kupendelewa na watu jinsi gani wanavyolalamika.
Kwenye ligi.
Hii ndugu yangu. Hii ya kina Mpanzu.
Mpanzu kwa mechi mbili sio mbaya. Watu wanasema yule anayekuja hatari hiyo.
Yaani wanasema toleo jipya ya Joshua Mutale Elia Mpanzu. Kacheza dakika mechi ya Kagera amecheza dakika 57.
57.
Ana assist. Ana shoot on target.
Lakini ana attempt nyingi kama jana.
Sikiliza bwana, sikiliza mdogo wangu, sikiliza.
Njoo kidogo.
Leo Mungu wangu atanigonga.
Watakugonga hao. Unasema?
Nakwambia hivi kwa mechi ya juzi na Kagera. Kacheza dakika 57, ana assist, ana shoot on target. Jana amecheza dakika 59 tena. Ana assist, ana shoot on target. Elia Mpanzu ni toleo namba 2 la Joshua Mutale. Amekuja katika ligi yetu, ni kama wachezaji wengine wadogo wadogo ambao anakuja. Mchezaji ambaye of course Joshua Mutale alitakiwa kwenda katika ligi ya Afrika Kusini, alifeli. Elia Mpanzu amefeli Ubelgiji, amefeli Norway, amefeli Kongo. Amekuja kune dampo, ameenda kune klabu kama ya Makolo, maana yake ni sehemu husika kupata nafasi.
Bwana.
Kwa mchezaji ambao dirisha dogo, mchezaji mwenye uwezo mdogo, anakuja kwenye ligi nafasi ya 6, afu wao wanamuona fahari. Hiyo ni changamoto. Ukimwangalia jinsi alivyonenepa ana tofauti na mzalamu wa Simba.
Amenenepa Joshua?
Yes, Elia Mpanzu, yani hawezi kukimbia, hawezi kuweka mali chini, hawezi.
Nani Elia Mpanzu? Mimi naangalia mpira tofauti na wewe mwalimu Yanga.
Wewe unaangalia, unawezekana sisi vitu viwili. Kuna kuangalia
Kwa sababu nikiangalia ile mechi dhidi ya Kagera Sugar pale Bukoba, mimi nilikuwa uwanjani. Nilikuwa naona anawasumbua sana walinzi wa Kagera Sugar. Wewe ulikuwa unaonaje kwani?
kwanza, umezungumza vitu viwili. Kuna kuangalia na kutazama. Nyie mashabiki na waandishi mnaangalia mtazame.
Okay. Kutazama ni tofauti yake ni nini?
Sisi kutazama tofauti nini? Kwa mfano sisi ambao tumebarikiwa kwa wenye sifa za ukocha, tuliocheza mpira, tunamtazama mchezaji jinsi anavyo receive mali, jinsi anavyotoa mali, jinsi anavyoweza kuua katika ukanda wa tatu wa mabeki wapinzani.
Okay. Okay. Hapo naye.
Unamwangalia hivyo vitu vyote. Ukishamwona achukua mali,
Mwalimu, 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 mwalimu.
Mwambie unatoa darasa.
na niko darasani.
Anafundisha kidogo mwalimu.
Mwalimu, mwalimu,
Niko
Mwalimu
mwalimu, mwalimu,
darasani, niko darasani, niko darasani.
anatoa darasa.
Waambie wanataka kuondoka uwanja ule. So wanataka kuondoka popote tutakakokwenda tunawafuata.
Wanaenda kwa mjomba wao wamesema gusa achia twende kwao. Ni kwao tu.
Hey, ile yani gusa achia ni pamoja na viwanja. Wakigusa tupo hapo kwao.
Haya bwana.
Umeona ile mwanangu? Jembe ile kwa babake.
Tayari huyo.
Wachambuzi wote
River Build Shayo. Imagine Mchaga ajaenda Christmas yuko Dodoma hapa.
anaja.
Mchezo nini? Unaitwa
Mimi naitwa Kasim Mahmud.
Kasim Mahmud.
Yeah.
Hujaenda nyumbani. Umekuja sikukuu.
Kasimu niko Kasimu, sisi sikukuu yetu ni Idi. Idi Mubaraka, Idi el-Fitri.
Basi shara.
Sasa alikuwa tunamzungumza Elia Mpanzu kuwa mchezaji ambaye ameshindwa kuja katika mechi mbili, ameshindwa kuonesha thamani katika ligi yetu, ameshindwa kuonesha thamani kwenye klabu yake. Anashindwa na mchezaji kama mtu Ladack Chasambi.
Chasambi alimuosha sana.
Yes, kacheza dakika 33 na assist.
Tatu.
Yaani mchezaji wa kizawa anaonekana ni bora zaidi kuliko wa kigeni. Na huyo ambao unasema huyo mzawa, kocha anamwamini acheza dakika nyingi kuliko wa kigeni. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri maana yake huyu ni tapeli mpya mjini. Tafsiri maana yake ni mhujumu uchumi mpya mjini.
Bwana wewe.
Kwa sababu kama mchezaji anakupa vitu vingi mzawa kuliko mgeni, kwa zile fedha za mgeni anatakiwa pewe nani? Mzawa.
Sawa.
Lakini unampa fedha za kigeni mgeni, anachukua fedha zetu anapeleka kwao. Soko la dola na fedha nyingi za Kitanzania zinapungua katika nchini kwetu kwa sababu Sio, unanielewa?
Ndio ameshuka. Dola imeshuka sasa hivi. Tulikuwa tuko 2700 huko sasa 2300.
Si ndio kina Mpanzu hao.
Sasa dola ikishuka si ndio uchumi wa nchi unaongezeka?
No. Yaani umeshindwa kunielewa.
Yaani thamani ya fedha sarafu yetu inakuwa
No. Tuko tunakubaliana. Yaani dola ikishuka maana yake thamani ya fedha imeongezeka.
sarafu imeongezeka.
Tafsiri yangu ni nini? Yaani huyu hapaswi kulipiwa vibali, hapaswi kulipiwa kila kitu na hizo fedha. Hizo fedha zinatakiwa zibaki nyumbani. Lakini yeye anapewa nani? Mpanzu. Ndio mimi nimekuambia tu. Mpanzu akimaliza mpaka mwakani. Mwakani, si ameingia dirisha dogo. Kwa sababu sipo ni mkopo. Wasipo yani mpaka mwakani, ikifika mwezi wa 5 Mpanzu yuko mwakani, anachezea Simba. Mimi naachana mpira.
Umesemaje mwalimu?
Nasema hivi, Mpanzu akicheza mpaka mwakani, kaja kwenye dirisha dogo. Viongozi wa Simba akimvumilia mpaka mwakani, akacheza ligi ya mwakani, mimi naachana mpira.
Mwakani ya msimu 2025-26
Naachana na mpira.
Basi tuende kwenye hili la mechi ya leo.
Naachana.
Vipi watu wa Dodoma hapa?
Sikiliza bwana, hapa tumekuja kwa jambo moja tu. Dodoma atake asitake anamanuliwa. Hapa hapa. Yaani apende asipende, tumekuja kwa jambo moja tukuchukua pointi tatu muhimu. Hizi maana yake tuwafurahishe watu wa Dodoma na Watanzania kwa ujumla. Jana watu wamehuzunika, leo wanatakiwa watu wafurahi. Mtu ambao kwa furaha na nani ni Yanga Sports Club.
Basi
Yaani leo kwa kilazima ni lazima tumshughulikie Dodoma.
kila la heri.